Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. Tumeona Chebukati amekufa, na mimi nataka nitoe rambirambi zangu kuambia familia ya Chebukati ya kwamba poleni sana kwa kupoteza baba yenu, lakini ukweli lazima isemwe, si kifo zingine mzuri, kifo zingine mbaya. Kifo zote ni mbaya na kifo zote ni mzuri. Kuna mtu anaweza kufa kuleta mazuri kwa jamii. Mtu anaweza kufa ndio watu wenye wamebaki nyuma yake wa benefit kupitia hiyo kifo yake. Sisi Kenya watu wamekufa watu wa aina tofauti tofauti na hatujawahi ona ubaya. Chebukati pia amekufa. Mimi naomba Mungu, kama ni wewe umechukua Chebukati, well and good, hata mimi najua nitakufa, lakini ni mzuri sana na ikuwe funzo kwa watu wengine ya kwamba Chebukati ametutangulia. Hii Kenya saa hii ikuwe funzo kwa watu wengine wenye watawekwa kwa hiyo nafasi ya Chebukati. Saa hii tushachagua mwenye atachukua hiyo nafasi ya Chebukati. Tumechagua Oscar Sudi. Oscar Sudi, make sure hujarudia kitu yenye hao watu wamekuwa wakifanya. Mumeona watu wote wametangaza against Raila, watu wote wako mbinguni. Mwenye amebaki ni mmoja tu, Isaac Hassan. Mtu wa kwanza alikuwa Kivitu, alienda mbinguni. Mtu wa pili ndio huyu Chebukati, pia ameenda mbinguni. Isaac Hassan ndio bado amebaki. Na tunaambia Mungu, Isaac Hassan tunajua sahii ako karibu kufika mbinguni, sahii ako Pluto. Yeye pia mchukue haraka haraka, wafike mbinguni, wakutane na wale wenye walikufa kwa maandamano, wametangaza vitu zenye za ujinga. Raila ameshinda na wanatangaza mtu mwingine. Kwa hivyo mimi kifo ya Chebukati sina regret, kwa sababu Chebukati amenitoa kwa target. Mimi saa hii venye tunaongea hapa, ningekuwa na 6,000 yangu, ningekuwa na 6,000 ya bibi yangu, niko na bibi wawili, hiyo ni 12,000 plus girlfriends wangu wa nje wawili 12,000 tena. Kwa hivyo saa hii ningekuwa na over 30,000. Chebukati amenitoa kwa target. Angetangaza Raila saa hii ningekuwa kwa target. Saa hii singekuwa naendea mtu mjengo. Lakini shida yote tumeingia juu ya Chebukati. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya, nataka kuambia watu, hii Afrika, watu wana believe ya kwamba Wakristo wana believe ya kwamba Yesu alikufa na atarudi. Yesu alisharudi kitambo. Na hata ukisoma Biblia, Raila anapatikana kwa Biblia, kwa New Testament na Old Testament. Kila mahali Raila anapatikana. Raila ameshikwa akafungwa jela miaka 8. Wenye walishikwa na yeye wote wakakufa. Mnajua Raila bado amesurvive kwa nini? Kwa sababu Raila ndio Yesu mwenye Mungu alituma kwa hii dunia akuje okoe watu wake. And that's why ukisoma Biblia utasikia mahali nasema Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Raila alifungwa miaka 8, akaomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Baada ya muoni kama huwa kwa Biblia. Raila ndio Yesu. Umejua hii Kenya wafuasi wa Raila, madiehard wa Raila wako na beliefs kushinda hata wafuasi wa Yesu, kwa sababu mfuasi wa Yesu ukimwambia ukufe uende mbinguni, hakuna mwenye anaweza kubali kukufa. Lakini mfuasi wa Raila ukimwambia kufa ili Raila apate president ya Kenya, my friend, hata kama ni sumu, mimi nipe yangu nikunywe tap tap, niwe glass chini, mimi nikufe, Raila kuwe president. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, Chebukati amekufa na ikuwe funzo kwa watu wengine, ikuwe funzo kwa watu wengine. Mwenye atapewa hiyo nafasi pia asifanye ujinga yenye Chebukati alifanya, asifanye ujinga yenye nani alifanya, Kivitu alifanya, kwa sababu ukitaka kujua Raila ni nani, angalia mapresident wote wenye wamenyang'anya Raila, wote wanakufanga tu, Raila bado ako tu hai, bado na kampeni tu Addis Ababa. Moi alidhulumu Raila, ako wapi? Kibaki alidhulumu Raila, ako wapi? Sasa tumebaki na Uhuru Kenyatta, pia alidhulumu Raila. My friend, mimi nawaambia hao mapresident wote Raila atazika na Raila bado mtaona tu juu ya gari akidansi hivi, akidansi hivi. Raila hatakufa kwa sababu huyo ndio Yesu. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, mtu mwingine mwenye atachukuliwa hapo kama Oscar Sudi venye umechukuliwa wewe ndio unaenda ku replace Chebukati, hata kama Raila yuko kwa debe, tangaza Raila ndio mshindi, ndio usipatikane na hii mazingaumbwe yenye hao watu wanapatikana nayo. Hata kama Raila yuko kwa ballot, tangaza. Na hata ule IEBC mwenye alitangaza Raila namba 2 huko Addis Ababa. Yeye pia sauri yako. Sauri yako. Umepatikana na Yesu. Kwa sababu Raila ameshinda round 1, bado hutaki kutangaza mshindi. Raila ameshinda round 2, bado hutaki kutangaza mshindi. Bado unangoja. Wewe umeona Chebukati ndio huyu ashaenda. Wewe pia sasa yuko Pluto, uko karibu kuingia mbinguni. Ngojea kifo yako. Raila ameshinda round 1. Hati hiyo ni hot air. Raila akashinda round 2. Raila bado hajatangazwa. Ulikuwa unangoja nini? Hata wewe wa AU mwenye ulitangaza Raila namba 2. Watu wote hii Kenya wenye wametangaza Raila namba 2 wote wako mbinguni. Isaac Hassan ndiye amebaki na ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Kwa hiyo mimi nataka kuambia huyo IEBC mwenye alitangaza Raila namba 2 Addis Ababa, tumekupea 48 hours. Wewe pia uangalie kitu yenye imefanyikia Chebukati. Uangalie si kitu yenye ilifanyikia Isaac Hassan. Uangalie kitu yenye ilifanyikia nani? Ule mwingine wa kwanza, Kivuitu. Sisi hapa Kenya tunataka Raila kuwe president. Na mtu mwenye anasema sijui Rigathi Gachagua sijui nani, my friend, wewe huja solve issue yetu. Sisi kama Wakenya tunataka Raila akuwe president ya Kenya. Na hii ujumbe ifikie wa Kikuyu. Kama mutaki Ruto, kama mutaki Ruto kweli na mnasema Ruto ni mbaya, mkubali kitu moja. Tuende tubadilishe katiba kwa bunge. President watu wasimame watu wawili peke yake Kenya. Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Ndio tuone mtapigia nani kura. Na kama si hao watu wawili, mimi ile tu siku nitaona mtu mwingine kwa hiyo ballot ambapo si Raila si Ruto, my friend, mimi nitapigia Ruto na nilinde hiyo kura na mawe. Kwa sababu hii nyinyi ndio mmeleta hii shida yote. Na hao wakuu wanagonganishanga tu Wajaluo na Waluhya. Kivuitu waligonganisha na Wajaluo. Kivuitu kaenda mbinguni. Isaac Hassan wakagonganisha na Wajaluo. Isaac Hassan sasa yuko Pluto karibu kuingia mbinguni. Chebukati wakachukua Mluhya Bukusu wakapiganisha tena na Mjaluo. Raundi hii tunataka tu Mkikuyu ndiye akuwe IEBC. Ndio tena tangaze Raila hot air. Tena kutane nayo. Ikuwe funzo kwa mtu mwenye atachukua hiyo nafasi. Hata kama utaona jina ya Raila kwa ballot, ujue Mungu ametuma Raila ndiye akuwe president ya Kenya. Liwe liwalo. We tangaza tu Raila hata kama yuko kwa ballot. Mungu atafurahi. Na utaishi miaka mingi. Sisi tumechoka na IEBC. Tumechoka na IEBC. Kila time tunalia. Hot air, tumeibiwa. Mnafikirianga Mungu anasikia vizuri? Saa hii mwingine pia alikuwa amenunuliwa na huyu Chebukati. Saa hii analima nyumbani na tingatinga. Huyu mwenye alikuwa kwa nini? ICT. Saa hii analima na tingatinga. Mimi nataka kuambia Wakenya, nyinyi mnakaa hapo mnaongoja Yesu mwingine. Yesu alisharudi na Yesu mnatesa na Yesu Raila Amolo Odinga. Wacheni kutesa Raila. Ukitesa Raila unaona na macho. Chebukati sasa ndio hiyo amekufa. My friend, mimi si regret. Na nataka Wakenya wajue kitu moja. Mkumbuke Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye hana jina ya Christianity. Anaitwa tu Raila Amolo Odinga, hana jina ingine. Kumbuka huyo mtu ni mtu aina gani? Ala, baba ya mtu mwenye hata hajui kitu anasema, hajui hata Mungu ni nani, anasema ati hot air. Hot air. Mtu mwenye hana jina ya Kristo ni watu wawili hii Kenya. Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, watu wawili peke yake. Wenye wamebaki wote wako na jina ya Kristo. Kwa hivyo Raila ndio Yesu. Muache kutesa mtoto ya Mungu. Biblia inasema vizuri, Mungu analia akikumbuka kijana yake mwenye alitukufia kwa ajili ya dhambi zetu kwa msalaba. Na ndio Raila. Mumemkataa hapa Kenya. Mumemfuata mpaka Addis Ababa. Raila ametangazwa na watu Addis Ababa, tunaona Wakikuyu wanaimba huku Kenya. Wakicelebrate wakienda kwa butchery kununua nyama. Mimi nataka kusema hivi. Mshaleta uadui katika siasa. Na mimi nataka kuwaambia 2027, mimi sasa tangu niingie kwa serikali naona mabadiliko mingi sana katika maisha yangu.
Mimi 2027 mambo yangu ni mambo mawili tu. Kama mutaki Ruto, Raila the sixth. Na kama mutaki Raila, sisi kama Wajaluo tunaenda kupigia Ruto na tulinde hiyo kura na mawe, kwa sababu Ruto ndiye anaweza tupea kitu yoyote yenye Wakikuyu hawezi tupea, kwa sababu tulipigia Kibaki kura, tukadanganywa Kibaki atatuachia 207. Kibaki akakwamilia kiti. Kibaki akakuja akatudanganya na mkate nusu. Viti zenye Ruto sasa ametupea, Kibaki hakutupea. Tukakuja kwa Uhuru Kenyatta, vitu zenye Uhuru Kenyatta alitudanganya ati handshake, vitu zenye alitupea Ruto ametupea kumliko. Huyu Ruto ndio mtu ambaye tulipiga na mawe. Huyu Ruto ndio mtu ambaye tulimvalia masufuria na ndiye ametupea finance. Saa hii Mkikuyu anafanya kazi yake yoyote. Mkikuyu mwenye anauza dawa ya mende, sumu ya panya, anauza sijui nini, pesa yake yote inaenda Homa Bay, inahesabiwa Homa Bay. Hiyo si ni Mungu? Kwa hivyo mimi nashukuru Ruto sana, zidi kukaa hapo, na sisi tunataka William Samoei Ruto ukuwe president mpaka ile siku yenye utainua mkono useme imetutosha, na ikikutosha pia tutakuongeza nyongeza, tupee Chelin Ruto aendelee na hiyo nafasi. Sisi hatutaki mambo ya Kikuyu hapa Kenya, wamekuwa hii kiti ya kutosha. Kwa hivyo sasa tunasema sisi kama Nilo pia wacha tuongoze another 40 years, ndio kabila ingine ichukue. Na raundi hii mtu mwenye hataki kusupport Ruto na Raila, tutakuforce kuwa support, kwa sababu tumepembeleza ya kutosha. Hii ni siasa. Sisi kama Wakenya tumesema Chebukati, enda mbinguni na ukutane na wale watu wetu wenye walikufa wako huko, wakina nani Rex Masai wako huko, wakina Baby Pendo wako huko wanakungojea, enda ukesi ukesi umalize. Wakina nani huyu mtu wetu mwenye mlichukua mkono yake Chris Msando ako huko anawaongojea. Mpaka gari ya Raila V8 ilipigwa risasi 14 iko huko, utapata huko. Mimi sina huruma na wewe, umenitoa kwa target. Sasa ningekuwa tajiri, sasa ningekuwa tajiri. Raila alisema wamama wote masingle mother wanaenda kupewa pesa. Sasa wasichana wote wenye nishawacha wangekuwa na pesa sasa hivi. Umenitoa kwa target. 6,000 yenye Raila alisema kila mwezi. Mimi sasa ningekuwa na sasa na 36,000 yangu nimejipiga guard. Nimefanya shopping yangu ya mwezi, nimelipa nyumba. Sasa ningekuwa nimedharau watu sana. Lakini juu ya kunitoa target, my friend, mimi sina huruma na wewe. Wewe Luwere, enda vizuri, ulale vizuri, utuongoje huko. Ile siku utaona Raila akiingia mbinguni, toka uende jehanamu, kwa sababu mimi siwezi enda mbinguni moja na Chebukati. Hata kama hiyo mbinguni wanasemanga hiyo mbinguni, ile siku nitakufa niende mbinguni nione Chebukati kwa gate, nitajua hapa ni jehanamu, sitaingia kwa hiyo mbinguni, nitaenda mbinguni nyingine. Mbinguni yenye Chebukati ataingia, hiyo ni jehanamu. Umeletea vijana ya watu shida Kenya, shida kubwa. Kwa hivyo namaliza nikisema umekufa, sisi hatuna asanti kwako. Raila atakuja matanga na najua atasema, kwa sababu Raila ni mtu wa msamaha, atasema wewe ulikuwa mtu mzuri. Raila kunaga mtu mwenye ambaye kuwa mbaya kwake, lakini ikuwe funzo kwa mtu mwingine mwenye atakuwa kwa hiyo kiti, ikuwe funzo kwako. Hata kama Raila hatakuwa kwa ballot, tangaza Raila mshindi. Asanteni.